Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya jeshi hilo hapa mkoani Njombe, kamanda wa polisi Renata Mzinga amesema kuwa jeshi hilo limejipanga vilivyo kuwabaini wote wanaojihusisha na mauaji hayo.
Mbalimbali ikiwa ni pamoja. La pili ni mauaji ambayo yametokea tarehe 7 mwezi wa 4 majira saa 4 usiku huko kitongoji cha Msindo, kijiji cha Mdandu, kata na tarafa ya Mdandu, wilaya ya Wanging'ombe. Mwanamke aitwaye Regina Ndindile, miaka 19, Mbena, Mkristo mkulima, mkazi wa kijiji hicho cha Mdandu, alikutwa ameuawa na mume wake aitwaye Adamu Zabron Simangwa, miaka 30, Mbena, Mkristo, na chanzo cha kifo chake marehemu aliondoka nyumbani kwake na baadaye mume wake akampigia mwenyekiti na kumjulisha kuwa mke wake hayupo nyumbani. Hatimaye tarehe 7 akamkuta nyumbani kwao akamchukua, lakini bado alimjulisha mwenyekiti kuwa wanaenda kufanya suluhu na mke wake. Lakini hata hivyo, katika ugomvi, akisingizia kuwa amemkanya, alimsababishia kifo chake na akapiga simu kwa mwenyekiti kuwa amemuua mkewe, hatarudi tena. Lakini katika sababu hizo pia amedai kuwa mkewe alimuibia shilingi 208,000. Lakini hata hivyo tumeshamsaka na kumkamata. Nilivyoeleza, matukio haya yana sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wivu wa mapenzi ambao hauna maana, kuna imani potofu, kuna migogoro. Lakini jeshi la polisi kama tulivyojipanga sasa hivi tumeona, kwa sababu ni wananchi wanaosababisha vifo inaonekana hawajaelewa njia mbadala ya kusuluhisha matatizo yao.
Pamoja na hayo, Kamanda Mzinga ameomba wananchi kutoa ushirikiano pindi wanapopata taarifa za wahalifu katika maeneo yao mbalimbali wanayoishi.
Tumejipanga kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi ili tuweze kupitia vikao mbalimbali. Kwa sasa tumeelekeza wenye viti wakusanye wananchi ili tuweze kutoa elimu mbalimbali kwa ajili ya kufuata sheria, kwa mfano migogoro ya ardhi, ili tuweze kuwaelekeza wachukue hatua gani ili wasiweze kuuana. Kama ni swala la mapenzi, pia tutatoa elimu kuwa ni vyema, kwa sababu watu hawa wana wazazi, kuna mahakama zinashughulikia maswala.
Kutoka hapa katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Abul TV.